Mwandagasi.
Isaya Besri Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, naam. Unaendeleaje?
Huku tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa zake hidaya.
Mhm.
Labda Mwakilembe, mimi najua mambo huko ni magumu, wameshikana pabaya.
Wameshikana pabaya na nimeona taarifa moja. Huyu Dmitry Medvedev juzi ni juzi jana alienda huko kwenye kiwanda wa kutengeneza hizi Kalashnikov na akaenda na alitoa akawaambia kuwa watu wa magharibi wanakuwa ambao ni wapinzani wa nini, maana ndo wa magharibi wenyewe wanajaribu kuwaaminisha watu kuwa Urusi ni dhaifu, lakini wakati huo huo kuna huyu Dmitry Peskov, msemaji wa Urusi, msemaji wa Kremlin, yeye alisema hivi vile vifaru ambavyo vinatoka huko Ujerumani, sijui na Waingereza watapeleka, sijui na Wamarekani watapeleka, akasema hivyo vitayeyushwa kama ambavyo tumekuwa tukiviyeyusha vifaa vingine na nini zingine. Sasa nikasema hapana, hii ngoja nimtafute Mwandagasi hapa naye, hebu atuambie, maana nimesikia kuna habari ya maroboti tena. Sasa hii ikoje hii bwana?
Mwakilembe, kabla sina kwenye maroboti, naomba nikwambie kwamba watu wengi wanaishi Urusi ni taifa ambalo labda la kijingajinga.
Eh, mhm,
Urusi ni taifa la Mungu kama vile mnavyosikia mataifa mengine yote.
ndiyo,
Hata Tanzania ni taifa la Mungu pia,
ehe,
lakini kuna mataifa mengine ni ya Mungu.
yamependelewa zaidi.
Mungu amedhihirisha uwepo wake pale,
Eh, ndiyo,
kwa sababu ingekuwa sio hivyo, Mungu amedhihirisha uwepo wake, amewapa akili wale Warusi.
mhm,
Ni kama ile hoja ya kwanza ya kwamba kwa nini Urusi anafanikiwa, kama unaikumbuka.
yeah,
Sasa hii inasema kutana kwamba kwa nini Urusi anapendwa.
mm.
Haki ya Mungu haimaanishi kwamba sisi hatupendwi.
Eh.
Sisi tunapendwa kidogo.
Kwa nini bwana?
Sasa kama unaona nchi yenyewe inavyoenda hii,
Hatuachane na hiyo. Sawa.
inaenda anti-clockwise.
Eh,
Simaanisha tupendwi, tunapendwa, labda wewe tunapendwa, ila hatujatambua huo upendo
eh, mm. Ni kweli.
kwamba Tanzania pia ni taifa la Mungu.
Mhm.
Lakini je, huyu Mungu ambaye anatupenda sisi Tanzania na Waafrika, tumetendea haki kuyafikia yale makubwa?
Mm. Mhm.
Unajua, amekupa rasilimali Mwenyezi Mungu, amekupa watu, amekupa mito, amekupa kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Mungu amekupa kila kitu, ni jukumu lako wewe sasa Mwakilembe
Mm.
kupambana, kujitafuta.
Kweli.
Lazima ujitafute ili ujue upo, yaani ujitafute.
Eh.
Ndio maana Mungu anasema usingizi ni kwa nani?
Mm. Kwa mvivu.
Usingizi ni kwa mvivu, si ndio?
Eh.
Sasa Urusi ulivyotambua kwamba wao ni taifa wameshatambua kwamba wao ni taifa teule, sio tu kwamba kuna Israeli, hapana, hata wao ni taifa teule.
Eh. Kabisa.
Hata sisi Mwakilembe ni taifa teule, hata sisi pia,
Ndiyo.
lakini tumetambua.
Mhm.
Maana watu wao Israeli, Israeli, Israeli. Hata Tanzania inaweza ikawa Israeli kama watajitafuta wenyewe.
Mm. Kama tutajitambua.
Na kujitafuta pia sisi tuko, maana bado hatujui tuko wapi.
Mhm.
Waafrika wengi bado hatujajua position tuko wapi.
Yeah.
Lakini bado.
Mhm.
Sasa Urusi wao wameshajua. Walikwishajua tangu miaka 1400.
Eh.
Tangu mwaka 1700 walikushajua, wakawa wanajitafuta, wajitafuta, wajitafuta pale na nini.
Mhm.
Mwakilembe, mtu wa kwanza neno Urusi alikuwa ni mtu mweusi, lakini hawezi kukuambia watu.
Kweli.
Wasije kaanza wewe Mpoki umeanza mambo yako.
Eh, eh.
Kwa sasa Mpoki umeanza mambo yako. Watu waliokwenda kuishi Urusi wametokea Mashariki ya Kati.
Mm. Mhm.
Watu wa Mashariki ya Kati wamekuja wametokea lile kombora la Sarmat lile.
Sarmat.
Mwakilembe, kuna sio tuliweka hapa ile Sarmat, asili yao ni wakina nani?
Yeah.
Miaka mingi sana kupita.
Eh.
Sasa kwa nini Urusi anapendwa? Na anapendwa kweli?
Mm. Ndiyo.
Urusi ana baraka za dunia nzima,
Eh.
Ukraine hana baraka.
Mhm.
Na sasa hivi mpango uliopo Mwakilembe ni Urusi kuchukua maeneo mengine.
Tena ya Ukraine.
Asusa amemchokoza, kwani amesemaje juzi? Sasa kwani Urusi ukimchokoza unafanya mara 10.
Ehe.
Kwani Mwakilembe mnavyopeleka mavifaru yenu mnataka afanyeje?
Ehe.
Mnataka afanyeje? Anachukua maeneo mengine, simple.
Eh, eh.
Na ameonya, na kuna kiongozi mmoja mkubwa Ulaya ameonya.
Mhm.
Amewaambia kwamba huyu bwana nyie NATO hamna steak, hamna nyama, hamna pumzi ya kumua ya kumshinda huyu bwana, hamna pumzi.
Mm. Mhm.
Kwa nyie NATO nyie mnapambana tu, lakini dalili zinasema kwamba hamna pumzi ya kumshinda Urusi, pumzi hamna, yani hamna steak.
Mm.
Steak hamna huku chini, ni nyundo ndani, nyama ziko chini. Sasa Mwakilembe, huu mziki umeukoroga.
Mm. Kwa kweli.
Na ukishalikoroga inatakiwa ulinywe kabla halijaganda.
Eh.
Likiganda hauwezi kulinywa. Sasa umelikoroga vibaya mno Mwakilembe. Sasa Mwakilembe amewapelekea roboti.
Nani huyo?
Urusi kapeleka maroboti kule.
Maroboti ya kufanya nini?
Hayo maroboti yametegwa katika maeneo muhimu muhimu.
Ehe.
Urusi kweli ni baba lao.
Ehe.
Kumbe tuliposema kwamba Urusi ni lidude likubwa tulikuwa hatujakosea.
Eh.
Tuliposema kwamba Urusi ni lidubwana likubwa tulikuwa hatujakosea Mwakilembe.
Ehe.
Sasa amepeleka roboti.
Na roboti eh.
Haya maroboti ukiweka tu kifaru chako, umetia tu kifaru pale, umetia tu kifaru mpaka kimetua pale, kimesha kupigwa kombora.
Eh. Eh. Okay.
Yaani wewe, yaani umetia kifaru chako pale, eti ndo umetoa Ulaya, si ndo Abraham. Hakuna cha Abraham Mwakilembe wala cha Ibrahimu. Hakuna cha Abraham wala Ibrahimu.
Wala Isaka.
Iwe si ni Leopard, si ni challenge, hakuna cha challenge, hawezi kumchallenge Urusi, maisha vinapigwa vyote.
Eh.
Jamaa kapeleka maroboti.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio maana ya kauli ya Dmitry Peskov?
Yule jamaa alishajiandaa na vita.
Okay.
Ukisoma kitabu cha Montefiore, The Winter is Coming, anakuambia Montefiore, the winter is coming.
Eh. Mm.
Ameelezea kila kitu.
Mhm.
Hivi vita sasa hivi tumeingia kwenye maroboti. Na maana ile robot ni kifaru pia.
Eh.
Umegeuka tu mzee ngome yao.
Aha.
Maana kina sensor,
Ya hatari.
kina dictate, umegeuka tu ngome hapa. Yaani vitapigwa hivi ninavyoongea, vikosi vinaelekea Odessa. Sina mchokoza.
Ehe.
Mchokoza wenyewe.
Eh.
Hivi ninavyoongea vikosi vinaelekea Odessa.
Mhm.
Vikosi vipi vinaingia Odessa hivi ninavyoongea?
Ndio.
Watapambana wanavyojua wao, lakini yule bwana hawatamuweza.
Eh.
Marekani anadanganya wenzake ili watumie silaha zao, wapeleke silaha zao kule, yeye aje awauzie.
Na Marekani si ndio walifanyaga biashara sana ya silaha kwenye vita vya kwanza vya dunia na vya pili, mbona hawashtuki?
Na vya pili na vya Iraq na Syria, Afghanistan mpaka maeneo.
Yeah.
Sasa Mwakilembe, kuna jeshi kubwa inaelekea Odessa.
Eh.
Tunachukua Odessa tena.
Aha.
Imemchokoza bwana.
Ndio.
Amesema msipeleke, aliwaambia msisaidie Ukraine, mkasema hakuna. Kwani wewe ni nani kwenye hii dunia? Haya, yeye ni nani huyo sasa? Jamani, alisema msije mkaisaidia Ukraine, yeye mgogoro hauwahusu. Watu wa kwani wewe ni nani?
Eh.
Na ndio wakapeleka. Haya.
Mhm.
Haya, mwezi wa tano akahutubia. Akasema jamani, msije mkajichanganya. Hamwezi kuitenga Urusi, tutakuja tuwarudishe kwenye enzi za ujinga. Hakuna, kwani wewe ni nani? Haya.
Eh.
Mwezi wa 11 tarehe 3 akahutubia akasema jamani, tulieni. Msije mkapeleka peleka ujinga wenu huko. Hakuna. Haya, wewe ni nani? Haya.
Ehe.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Haya. Sasa hivi hakuna. Huyu jamaa sasa wamekuwa 50. Mlikuwa watatu. Wakawa 30. Sasa hivi wamekuwa 50, imekuwa 50 tena. Sasa watakuwa 60 baadaye.
Wanaendelea kupanda. Eh.
Hawamuwezi kwa sababu mwenzao anatumia simple technology.
Ehe. Ndio.
Anatumia bajeti ya kawaida sana.
Eh, eh.
Yaani nyie mmecomplicate madude yenu huku, si ma Stranger, si ma Cavenger, si ma HIMARS hayo, si ma ATACMS, si NASAMS, si Patriot, mifumo tofauti tofauti, imepeleka silaha tofauti tofauti, yaani nyingi nyingi nyingi. Mwenzao anatumia gharama ya kawaida tu.
Mhm. Na kwa ufanisi mkubwa sana.
Unaenda kula baga, mwenzako anakula ugali maharage. Alafu wewe mwenye baga unasema hapa ndo nimeshiba, kumbe unakula misumu unakufa huko. Unachanganya nyama, mafuta, mabluberries, madini, upuzi mwingi, alafu unatafuna.
Eh, mwenzako kala muhogo tu.
Kala muhogo hapo na pilipili kidogo na maji kamaliza, wewe unajitafunia tu ovyo ovyo.
Eh.
Sasa mwisho wa siku baadaye mara tumbo limemata kwa moja limevimba, mara upande huu umefanyaje?
Mm.
Mara sasa yule jamaa anatumia gharama nafuu,
Mhm.
nyepesi tu, simple technology.
Ndio.
Pelekeni madude yenu huko. Na sasa hivi hawezi peleka leo kwa sababu inabidi wafundishe kwanza, wawafundishe.
Eh.
Na moja ya kitu ambacho nimekisikia Mwakilembe ni kwamba wanajeshi wamepigwa, wamesema kwamba hatuwezi kutumia hizi silaha za Marekani, wanashindwa kuzitumia vizuri, hawana mafunzo.
Au wa Ukraine hao.
Wamelalamika na mafunzo, wamesema hatuwezi tumia madude, yanatusumbua.
Sasa si Marekani apeleke wanajeshi wake huko wakapigane au?
Wale midosho, wale si midosho.
Ehe.
Sasa Mwakilembe, jeshi la Marekani na jeshi la Urusi wapi na wapi? Ardhini.
Eh.
Ardhini.
Ehe.
Kama alichinjwa miaka 2003 hapo mpaka 2007 na 6 kipindi cha vita vya Saddam Hussein.
Eh.
Kama makamanda wa Saddam Hussein wenyewe wachinja hadharani, wanajirekodi kipindi wanajirekodi.
Eh.
Chinja sana. Zaidi ya wanajeshi karibia 6,000 huko walichinjwa wa Marekani.
Mhm.
Na Musa Abu Azarakawi.
Eh.
Kwa hiyo unamfahamu huyu bwana?
Eh, nafahamu.
Musa Abu Azarakawi wakamsaka, wakamuinda.
Eh.
Kawasumbua sana huyu nani? Kasimu Suleiman kawasumbua sana miaka 20 hapo.
Ehe.
Sasa usembuse Urusi.
Ehe.
Urusi mweza wapi? Mtu wa vita.
Ndio.
Vita anavijua. Hana huruma yule.
Eh.
Ukimchokonoa hana huruma na kumaliza. Hey, umeambiwa hands up. Umekula chuma.
Eh.
Hana huruma hata kidogo. Ndio maana huko watu wanazikwa tu, wanazikwa tu, wanazikwa tu, wanazikwa tu, wanazikwa tu.
Ndio.
Watu wanakuwa waelewi uje ugomvi. Hata hivyo hayo maroboti yanaingia Ukraine.
Eh.
Hayo maroboti yako mengi sana.
Ehe.
Hivyo vifaru vyao siku ya kwanza tu, siku ya kwanza tu.
Ehe.
Siku ya kwanza utasikia vimeshapigwa.
Eh.
Vinapigwa. Sasa hivi wanaweka, yaani vifaru vinapigwa tu, vinapigwa tu. Sababu kama anapiga kama Urusi anashambulia Ukraine nzima, wewe unapeleka unakipelekea wapi?
Ehe.
Mwenzao anapiga Ukraine nzima yote, anapiga yote ile, anapiga mpaka Kiev yote ile, anapiga mpaka Kiev.
Eh.
Hata huyu nani kiongozi wao huyu? Myahudi wa michongo.
Eh, Zelensky.
Huyu wakiamua anapiga tu, hawataki tu. Hakuna cha ulinzi kwamba cho Kiev pale kuna ulinzi mkali. Hakuna cha ulinzi.
Ehe.
Ukraine hana satellite za ulinzi.
Mimi naona
Mataifa yenye satellite za ulinzi duniani ni makubwa, ni mawili tu, ni Urusi na Marekani.
Mhm.
Ukraine ile nchi yote wanaiangalia kwenye screen kama unavyoangalia movie hivi.
Eh.
Kama unavyoangalia movie, kaingia sebuleni katoka. Yaani yote ile.
Ehe.
Sasa wewe unapeleka vifaru vyako, mahesabu ni yale yale, mbinu ni vile vile.
Eh.
Hauwezi kumzidi kwa sababu mtu yeye anaweza kujua utapitisha wapi, miundombinu kufa ile.
Eh. Mhm.
Kwa Mwakilembe wana hali mbaya.
Ndio.
Sasa nilikuwa nizungumze kwa nini Urusi anapendwa.
Eh. Mm.
Kwa bahati mbaya sana sasa nimeona nimezungumza mambo mengine. Kwa nini Urusi anapendwa?
Mhm.
Wanaitwa wazee wa kazi kazi, si mandazi.
Ndio. Eh.
Nasikia Mwakilembe, Urusi ni wazee wa kazi kazi, sio mandazi.
Ndio. Sio mandazi. Unamaanisha nini?
Na maana kwamba Urusi wale watu ni wakakamavu, majasiri, wapambanaji, Wazee wa vita,
Sio mdebwedo. Mhm.
wazee wa kazi kazi, sio
Mandazi.
maandazi. Sasa hakuna kuogopa, kwa sababu Mungu amejibu maombi ya watu wake duniani.
Eh. Eh.
Mwakilembe, naomba hiyo tulizungumza baadaye.
Mimi nakushukuru kwa sababu niliona hiyo statement ya msemaji wa Kremlin ambaye ni Dmitry Peskov.
Yes.
Alisema hizo silaha watakapozileta hivyo vifaru, sijui Challenger, sijui Ibrahim Abraham, sijui nini huko, mwisho wataviita Isaka na Yakobo. Si kuna hizi nini Leopard, hizi Leopard ya Mjerumani hata wakiita elephant hivyo hivyo, lakini niliona Dmitry Peskov alisema vikiletwa tutaviyeyusha. Yaani ndo kauli aliyoiongea, na huyo ni msemaji wa Kremlin. Sasa nikasema huyu jamaa amejiandaa vipi? Sasa ndo unaniambia hapa habari ya robot, kuwa robot imeenda hapo ina sensa ya hali ya juu, kifaru kikigeuka tu hakipo. Sasa ndo
Watapigwa vibaya mno na Mwakilembe. Kwani lini waliweza?
Hawajaweza mahali popote.
Hajai kuweza. Kwa hiyo hawataweza. Ndio maana Israeli yeye alijiepusha na amejiepusha.
Ehe, ndio.
Wamemuomba, wamemuomba, wamemuomba na apeleki.
Israeli amekuwa na akili kweli, na wakati yeye ndo ana mifumo mizuri kweli ya ulinzi, the Dome.
Apeleki. Sio na akili Mwakilembe.
Ehe.
Na adui mkubwa wa Israeli ni Iran.
Okay.
Sio akili.
Eh.
Mwakilembe, tulizungumza hili baadaye muda si mrefu.
Sawa.
Haya haya.
Haya, nakushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.